Bismillahirrahmanirrahim. Leo tunaendelea darasa letu la mafundisho ya mwanafunzi, adabu za mwanafunzi anazotakiwa kuzifanya mbele ya mwalimu wake, ima mwalimu wa dini au mwalimu yoyote, kwa sababu jambo la kufundisha linahitaji adabu, la kusoma nataka adabu. Hata kama wasoma kwa fundi kapenta, wajifunza kutengeneza viti, wajifunza kutengeneza makochi, basi lazima uwe na adabu kwa mwalimu huyo. Wajifunza kushona nguo cherehani, yani lazima wajifunza umeme, lazima uwe na adabu. Kwa hiyo ingawa malengo yetu twakusudia kusomesha adabu za elimu ya dini, lakini hata elimu ya sekiula, mwanafunzi katika shule ya msingi au sekondari asipokuwa na adabu hawezi kufikia kwenye malengo. Kwa hivyo mimi nimeanzisha somo hili, lakini nikiwa darasani kwa ajili ya lengo maalum kwa wanafunzi, lakini hata walio mashuleni waweza kufuatilia kipindi hiki wakafanikiwa nao wakiyafuatilia haya. Kwa anasema wala buda litalibi ilmi sahari lali, hapana budi kwa mwanafunzi kukesha usiku. Katika mambo anayoyatakiwa mwanafunzi basi ni kwamba usiku autumie katika kutalii vitabu vyake, katika kudurusi vitabu vyake, katika kupitia masomo yake ya mchana. Akifika nyumbani afanye homework, sawa, kazi za nyumbani. Kwa hiyo ndiyo haya tunayoyasoma. Hapana budi kwa mwanafunzi, yani ni lazima kwa mwanafunzi, lazima utumie usiku. Kama hukesi wote, angalia fursa, nafasi ya masaa machache yachukue. Kwa anasema kama qala shair biqadri lkadi tuktasabu lmaali wa man talaba lula saira layali taruma al-izza thumma tanamu layla yaghusu al-bahra man talaba al-layali uluwu al-kalbi bil-himam al-awali wa izzu al-mar'i fi sahari al-layali. Msikilize mshairi huyo, anasema bikadiri lkadi tuktasabu al-maali, kwa kiasi cha usumbufu ndivyo yanavyochumwa mambo matukufu. Vile unavyoteseka ndivyo unavyochuma mafanikio. Waman talaba lula, na mwenye kutafuta utukufu sahira layali, na kesho usiku basi. Tarumu laiza, ajabu sasa. Tarumu laiza, tarumu laiza, unatamani upate utukufu wewe, uwe mbunge, uwe waziri, uwe rais, au unatamani uwe ustadhi, unatamani uwe shekhe, unatamani uwe khatib, unatamani uwe mufti. Thumma tanamu lailan, kisha unalala usiku. Anasema hiyo jambo haliwezekani. Kwa sababu gani? Yaghusu lbahara man talaba laali, anazama katika bahari yule anayetafuta lulu. Jamani, kuna kazi nyingine za hatari. Mtu lazima azamie kwenye maji kutoka usawa wa maji huko yaliko mpaka kwenye kina ambacho kafika ardhini, pengine kuna mita 200, lakini anazama, anakwenda kuangalia mahali gani pana lulu, maji yenye hatari, maji ambayo yanahitaji ukienda kule huo umebana pumzi, lakini watu wanafanya hivi. Inakuwaje wewe usiku ulale unaupitisha hivi hivi usiku wote kwa kukoroma tu? Asema ulul kalbi hima bil awali, utukufu wa juu uko katika hima za juu. Ulul kalbi, utukufu wa vyeo bil hima bil awali, unapatikana kwa hima za juu. Wa izul mar'i fi sahri layali, na utukufu wa mtu unapatikana katika kukesha usiku. Jamani, ili ufanikiwe, tumieni usiku. Kwanza usiku kuna zile Kuna wakati utahaswili, wakati wa kupata ilmu, wakati wa kupata mafanikio, wakati wa kupata unaoliomba. Kwa hiyo siku lazima utumie sehemu hiyo baina al-maghrib wal isha ni wakati utahaswili, na wakati usahari, wakati wa kukesha, wakati wa usiku mwingi. Thuluthul akhiri min al-lail, theluthi ya mwisho ya usiku itumiwe kwenye kuomba mtu alichokitaka na katika kutwalia ilmu, na ukaomba Mungu akufungulie milango ya ufahamu na ilmu. Kuanzia saa 9 pale mwanafunzi yoyote asimame usiku amuombe Mwenyezi Mungu, kesha azidishe kutwalii pale, ndio ilmu itaingia kichwani. Waman rama al-ula min ghairi kadi, na mwenye kutaka utukufu pasi na kupata taabu, anasema Allah al-umra fi talabi al-muhal, huyo anaupoteza umri katika kutafuta mahali. Yaani wewe kama wataka upate unachokitaka, lakini hata hutaki tabu, hutaki usumbuke, huwezi kufanikiwa. Ndio yule anasema kwamba itakuwaje kwa yule ambaye kwamba atafuta dunia namna anavyohangaika, inakuwaje kwenye mambo ya dini? Lazima ufanye juhudi kubwa.